Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Assistant Superintendent Jacob Chacha, ni kaimu kamanda wa zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Kizimamoto Kinondoni. Leo hii majira ya saa 11 na dakika 13 jioni tulipokea taarifa kutoka kwa ndugu Bernard Kesi aliyetoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kituo cha Lugalo, akitoa taarifa ya tukio la moto katika majengo haya ya TBA ambayo yanapatikana maeneo haya ya Magomeni, akieleza kwamba kuna tukio na ni moto wa ghorofa. Kwa hiyo mara moja sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulitoa magari yetu kutoka mkoa wa Kizimamoto Ilala kwa sababu ni karibu, wakaja kufika hapa kwa haraka, wakati magari mengine yalikuwa yakisogea maeneo haya kutokea Lugalo na maeneo mengine, ambapo dakika ya mwisho walifika wapiganaji mahali hapa na kukuta moto ukiwa unawaka kwenye ghorofa floor ya saba, ghorofa ya saba kulikuwa kuna moto huo ukiendelea kuwaka. Kwa hiyo mara moja askari wetu mahiri waliweza kukabiliana na moto huu kutoka kwenye ground floor kuelekea jengo la ghorofa ya saba na kuweza kufanikiwa kudhibiti moto huu. Kimsingi katika moto huu ambao umetokea kwenye hiyo ghorofa ya saba kulikuwa ni chumba namba 526 ambao unaona pale kuna wing A na wing B. Kwa moto huu ulitokea kwenye wing B, kwa maana upande wa pili wa ghorofa hii. Na ghorofa hili ina jumla ya vyumba takribani, wing A na B ina vyumba takribani 64, zaidi ya vyumba 64. Kwa hiyo unaona kama lisingeweza kudhibitiwa kwa wakati moto huu, basi madhara yake yangekuwa makubwa zaidi, kwa sababu vyumba viko vingi ambavyo pia vina accommodate watu wengi. Kwa hiyo niwashukuru wananchi kwa kuweza kutoa taarifa mapema ili na sisi tumeweza kufika kwa wakati na tumeweza kukabiliana na moto huu na hakuna madhara kama unavyoona makubwa ambayo yamepatikana. Lakini katika moto huu ambao uliotokea, kwa bahati mbaya kulikuwa kuna mtoto mule ndani ambaye anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 3 mpaka 4, ambaye jina lake linafahamika kwa majina wa Ian Nyirenda. Amefahamika mara moja kwa majina hayo mawili, Ian Nyirenda mwenye kati ya miaka 3 mpaka 4, ambaye alikuwa peke yake humo chumbani ambako ndiko moto ulikoanzia. Kwa hiyo mtoto huyu aliweza kutolewa kwenye eneo hilo na baadaye kupelekwa hospitali kwa sababu tayari alikuwa inavyoonyesha tayari alikuwa katika hali ambayo sio nzuri, kwa sababu alikuwa ameungua na moto. Kwa hiyo inasadikika kuwa kama amepoteza maisha. Kwa hiyo nitoe pole kwa familia na majirani ambao walikuwa wanaishi katika eneo hili, pamoja na tukio hili ambalo inaonyesha tumempoteza huyu mtoto, japo madaktari watakwenda kuthibitisha zaidi kama mtoto huyu amekwisha poteza uhai ama la. Lakini pili ni washukuru wananchi kwa kuweza kutoa taarifa mapema, kwa sababu ndani ya dakika 7 tuliweza kufika eneo hili. Kama taarifa isingetolewa kwa wakati, basi inawezekana unavyoona mablocks yote haya yangeweza kushika moto, lakini tumefika kwa wakati, tumepambana kwa pamoja, tumeweza kukamilisha tukio hili. Kwa niwashukuru sana wananchi, lakini pia niwape pole wale wote ambao wamekutana na kadhia hii.
Kamanda, pamoja na uwepo.
Okay, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linafanya kazi ya ukaguzi wa kinga na tahadhari kwenye majengo haya na majengo mengine. Kwa hiyo kila mwaka tuna utaratibu wa kupitia majengo yote ambayo yapo katika maeneo yetu na kuyakagua. Mara baada ya ukaguzi, tunatoa ushauri wa kitaalamu nini cha kufanya, na ukaguzi huu unaanzia kwenye usomaji wa ramani kabla ya ujenzi. Wakati majengo haya kabla ya kujengwa, tunatoa ushauri wa vitu gani vya msingi vya kuzingatia wakati wa ujenzi. Kwa hiyo kimsingi ushauri wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji unatolewa kuanzia hatua ya awali ya ujenzi ili kuweza kufanya installation ya mifumo mizima Ya mifumo mizima ya moto katika jengo husika, na hasa hasa hususan katika majengo marefu kama haya. Na jengo hili lilikuwa lina, tumeona pale, lilikuwa na mifumo inayoitwa auxiliary na mifumo ya kuzima moto, kuna fire extinguishers zilikuwepo. Lakini tutakwenda kufanya uchunguzi ili kuweza kubaini na kuona kweli kwa nini vifaa hivi vilikuwa haviwezi kufanya kazi kama ilivyokuwa imezungumzwa na wananchi. Lakini sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuliwashauri cha kufanya kuanzia ile hatua ya awali ya ramani na mpaka ujenzi ulivyofanyika. Lakini pia kuna mifumo ya kugundua na kuashiria moto. Mifumo hii pia tutakwenda kuichunguza kuona kama mifumo hiyo ilikuwa imewekwa, kwa sababu inaturahisishia ama inarahisishia wale wapangaji ama wamiliki wa eneo husika kugundua moto katika hatua ya awali kabisa na kupambana nao katika hatua ya awali usilete madhara. Kwa kimsingi uchunguzi utafanyika na tathmini itafanyika ili kuweza kubaini hasa hasa nini kimetokea katika maeneo haya ambayo tayari tulikwisha kutoa ushauri wetu.
Afande, hatujapata kujua chanzo halisi cha moto ni nini.
Uchunguzi umeanzishwa ili kuweza kufahamu chanzo cha tukio hili, lakini kwa taarifa za awali ambazo tunazo inaonyesha moto huu ulisababishwa na huyo mtoto ambaye alikuwa humo ndani na inasemekana alikuwa anachezea vibiriti. Kwa hiyo it means kwamba kwa kuwa alikuwa peke yake na kama unavyojua watoto careness yao ni ndogo, inawezekana tukio hili lilisababishwa na uchezeaji wa viberiti kutokana pia na maelezo ambayo moja ya mlezi aliyekuwepo alitoa taarifa hizo kwamba kulikuwa kuna viashiria vyote vinavyoonyesha mtoto alikuwa akichezea viberiti. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi pamoja na walezi kuhakikisha wanachunga watoto wao muda wote wanapokuwa katika nyumba zao ama sehemu zao za kazi, kwa sababu mzazi kuna principle inaitwa duty of care ambao mzazi anapaswa kuhakikisha kwamba anamlinda mtoto na anamtunza mtoto kwa muda wote ili asije akaleta uhatarishi wa aina yoyote. Kwa hiyo of course katika chunguzi nazo pia tutakwenda kubaini hasa hasa chanzo ni nini ambacho kimesababisha, lakini hizo ni taarifa za awali.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.